Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar imewakumbusha madereva, wamiliki wa vyombo vya moto pamoja na watumiaji wengine wa barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali na adhabu kali za sheria. Kupitia tangazo ambalo limetolewa na mamlaka hiyo, imeeleza kuwa ukiukwaji wa sheria za barabarani utaambatana na faini mbalimbali kulingana na kosa husika. Miongoni mwa makosa yaliyoainishwa ni pamoja na kutovaa kofia ngumu, yani helmet, kosa ambalo adhabu yake ni faini ya shilingi 80,000. Aidha, imeonya kuwa kutopasisha chombo cha moto kutasababisha faini ya shilingi 666,000, huku kuendesha chombo cha moto bila ya kuwa na leseni ya udereva faini yake ikiwa ni shilingi 116,500. Kwa upande wa mwendo kasi, madereva watakaokiuka sheria hizo watatozwa faini ya shilingi 233,000. Vilevile, matumizi ya simu kwa madereva wanapokuwa barabarani yameainishwa kuwa kosa kubwa linalotozwa faini ya shilingi 349,000. Mamlaka hiyo pia imeeleza kuwa kuendesha chombo bila namba za usajili kutagharimu faini ya shilingi 699,000. Katika hatua nyingine, mamlaka hiyo imekemea vikali tabia ya kuegesha vyombo katika maeneo ya watembea kwa miguu, ikieleza kuwa kosa hilo lina adhabu ya shilingi 349,500. Mamlaka hiyo imehitimisha kwa kusisitiza kuwa kufuata sheria za barabarani ni jukumu la kila mtumiaji wa barabara, huku ikitoa wito kwa wananchi kushirikiana katika kuhakikisha usalama unaimarika na ajali zinapungua. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.